Sikia mwingine. Wanajenzi wetu wa Tanzania tumewafunza uzalendo, uhodari na ujasiri na pia kutafuta pesa. Eh? Tofautisha hizo vitu zote umesema mumewafundisha na kutosoma na uoga. Sawa? Sawa? Eh? Wakenya wamesoma na hawana uoga. Hao wenu ni uoga, si hizo vitu unasema. Sawa mama. Hizo sijui unatuambia sijui mmewafunza kutafuta pesa ni zile za Chief Godlove, za ushitani, Freemason, uganga. Hey! Mama, wanakuita sijui Musamba Tavangu. Ni Musamba Tavangu hapa ni mko na majina magumu. Hizi majina mnatoa.
Watanzania, tafadhali na tafadhali na tafadhali ya tatu. Talk to your members of parliament. Instead of discussing serious business of how to grow your country from a state of mushene to a growing country, today they chose to discuss Kenya. Kenyans per se, by calling us crazy and saying that our minds, our brains have a problem, and saying that we have nothing to offer in East Africa is the highest level of confusion your country is in. Your country, nothing is going on in your country, wa Tanzania. Ni mushene tu, pepo ya umama, mushene mingi na mushene zaidi. Can you tell your government and your parliament to focus on transacting serious issues that pertain the growth and the development of your country so that in future the per capita income is improved? Because wa Tanzania, hiyo pepo ya mushene haiwasaidii. We are just trying to help you, but you can't see it. You just want to kuzembea zembea hapo, oh, twalizindikiza jua, sisi tuko na Mama Suluhu. We have no problem with whoever you choose. Hata mkitaka kuchoose tu mkaenge vikao vya masengenyo, hatuna shida, lakini keep Kenyans out of your mouths. You don't want us to come back guns blazing, right? You know we don't do it for fun, eh? I mean, you know we do it for fun, eh? And we can crush your small egos. Kindly tell your government to focus on serious business. That's all. Thank you.
Halo, jambo marafiki. Jina langu naitwa Muyoka, natoka Kenya mimi. Leo naongea Kiswahili, Kiswahili sanifu. Niko Marekani sasa hivi, mahali ambapo nipo ni saa 12:15 asubuhi. Nimeondoka kwenye kitanda changu mapema ili nifanye hii video. Kwa sababu gani? Kwanza wacha mwanzo niseme karibuni Watanzania, Watanzania na Wakenya wenzangu, karibu. Hii video nimeitengeneza ili tuongelee mambo ambayo yako yanafanyika katika jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo nitajaribu sana kuongea Kiswahili, siongei Kiingereza ama sijui ni Kimombo, no, naongea Kiswahili ili tuelewane vizuri sana. Na wenzangu wa kutoka Tanzania wasianze kunichekelea ati mimi ni Mkenya sijui Kiswahili. Nakijua tena sana. Sasa wacha niwaeleze ni nini ambacho kimenitoa kwenye kitanda mapema asubuhi ya leo. Nimekuwa nasikiliza bunge la Tanzania, nikamwona mheshimiwa mmoja yaitwa Joseph, wacha nipate jina zake kamili alafu niwaambie. Anaitwa Joseph Kasheku Msukuma. Huyu jamaa amepewa nafasi ya kuongea kwenye bunge, na yale mambo ambayo amesema kwa kweli yamenishangaza, yakanifanya nikajiuliza, Watanzania ni majirani, ni marafiki kweli? Wacha nirudie mambo ambayo alisema. Sisi Tanzania hatuna la kujifunza Kenya, hatuna hata kimoja cha kujifunza. Sasa nimejiuliza, Tanzania, mbona mnatukejeli Kwenye bunge lenu mnatufanyia sisi mzaha kwenye bunge, mnatuongelea vibaya sana, na sisi ni majirani wenu, sisi ni mandugu.
Na dada zenu. Watanzania mkija, kwa mfano mkija mjini Nairobi, mtapata Watanzania wengi sana kwa wanafanya biashara. Hakuna mtu wa kuwasumbua kule, wanakaa vizuri. Wengi wameishi Kenya miaka mingi. Yaani sisi wa Kenya tutawafunza jinsi ya kukaa na jirani wako vizuri. Ukija Kenya watakupa maji ukunywe, watakupa soda utakunywa, maziwa, chakula, watakukaribisha. Kwa hiyo mbona mnatuambia kwamba hakuna mnaweza kujifunza, hakuna kitu ambacho mnaweza kujifunza kutoka Kenya? Yaani mimi nimeshangaa mpaka nikatoka kwenye kitanda changu kasema, eh? What is going on here? Yaani wala sikuamini. Huyu mheshimiwa ambaye anatoka kwa Chama cha Mapinduzi Party CCM. Makosa kabisa. Sisi wa Kenya, wacha niwaambie wa Tanzania. Sisi wa Kenya tunasikiza habari zenu, tunasikiza wala mimi niko Marekani, siko hata nyumbani Kenya, nasikiliza bunge lenu. Sisi si wajinga, msituone hivi, sisi ni wasomi, tumesoma, tunaelewa mambo mengi sana. Yeah? Kama tuko kwenye jumuiya, ya Afrika Mashariki, tunafanya biashara, tunatembeleana, sisi ni majirani. Mungu akatupa mambo mengi ambayo yametuleta pamoja. Kwa mfano, nilikuwa nafikiria mbuga la wanyama wa pori huko Tanzania limekuja kubwa mpaka limeingia kwenye nini side yetu ya Kenya. Nafikiri ni mbona nimesahau, si Ngorongoro. Nasahau tu, lakini mnanielewa. Kwa hiyo sisi ni majirani, tunashare vitu mingi. Kwa hivyo mbona wabunge wenu wanaingia kwenye bunge wanatutupia sisi matusi? Na wanasema ni vizuri sana yule mama Suluhu president wenu, yale mambo anafanya ni mazuri. Vyombo vyenu vya usalama Wanakamata wanaharakati wa haki za kibinadamu Boniface Mwangi na Agatha, wanawakamata, wanawafanyia mambo machafu sana, mambo maovu. Alafu mnataka sisi wa Kenya tunyamaze, tuseme kwamba haya mambo ni mazuri? No, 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 no. Hiyo si utu. Watanzania mtusikize, sisi ni dada zenu, sisi ni ndugu zenu. Mtusikize, tuheshimiane bana. Mnaingia kwenye parliament mnatutusi vipi? Hamna. By the way, hamna, hatuwezi kubali kitu kama hicho. Hayo ni makosa makubwa. Yule mheshimiwa mwanzo ni karibu rika yangu jamaa. Amezaliwa miaka si not a very big difference na mimi. Nikapatana na yeye mahali popote, kwenye airport, kwenye ndege, wapi wapi, nitamweleza amekosa sana. Amekosa kuambia dunia nzima eti hakuna kitu chochote ambacho Wakenya wanaweza fundisha Watanzania. Sisi tumewafundisha mambo mengi, tumefundisha Afrika nzima mambo. Hapana. In fact na hope sana kwamba hii video itatembea imfikie, aelewe kwamba sisi wa Kenya tumesoma, tunaelewa mambo mengi, tunaelewa Tanzania, nyinyi ni majirani, tunafanya biashara yani hata tumeoana. Mimi mwanzo anko yangu mmoja mke wake ni Mtanzania. Kwa hiyo tuheshimiane bana, tuheshimiane. Msiende kwenye bunge kuongea mambo ambayo hayaleti raha. Mimi hayajaniletea raha. Hili jambo ambalo Msukuma amesema, mbona limeniuma sana. Limeniuma wa Tanzania. Hebu kwenye comments nisikize na msije na matusi, cause mimi nimekuja na roho safi, nawaeleza tu kwamba hivi sivyo kukaa na jirani wako. Unakaa na jirani unaongea vizuri, hata kama kuna kitu, kuna neno limefanyika, lakini si kusema ati hamna kitu ya kujifunza. Mimi nimekuja nimefanya kazi nino Rwanda, nimefunza kwenye university huko, nimefunza watu wengi, nimefunza ma ministers, ma ambassadors huko. Mnatuambia nini ati hatujui kitu? Tanzania bana. Hapana. Hili jambo limenikera. Wala mpaka nimeamka asubuhi kufanya video, limenikera. Watanzania nangoja kusikiza, na msije na ninino, mje na mambo mazuri. Mkiongea vizuri sina neno, msije na vurugu.
Tumeanza kuona mtiririko wa mwenendo.
Don't run.
Yo guys, nilikuwa nimesema siundi video nyingine nikidisi wa Tanzania, lakini wabunge wa Tanzania walivyokosa kazi wamekaa bungeni kudiscuss majenzi wa Kenya. Eti anasema eti
Wao wanaangalia bunge hili. Sisi Tanzania hatuna cha kujifunza Kenya, hatuna hata kimoja cha kujifunza.
My friend, mko na mambo mengi sana mnafaa munayo. Mwache uongo. Mnadanganya.
Tunawazidi siasa,
Siasa gani mmetuzidi?
I wonder.
Siasa which? Kwani siasa siku hizi ni bongo music na ushoga? Hapana bana, siasa hamtuzidi bana. Ama siasa mnamaanisha nini? Hapo nimekataa. Ingine
tunawazidi akili, tunawazidi kila kitu.
Akili ni nywele na kila mtu yuko na zake. Wewe hauna, so hauna akili. Now you are thinking like a empty drum.
anayesema wanatuzidi akili mwenyewe hana nywele, na kutokana na misemo yao akili ni nywele, so hana akili. Akili ni mandizi tu. To the point next.
Na wala swala la Kiingereza sisi sio kipaumbele, tuna maisha yetu.
Eti hamna haja na kizungu, si ndio? Ticha Zungu hapo yafanya nini kwenu?
Kasongo yeye mobali na nga.
Ticha Zungu yafanya nini? Mnaita tourist ma terrorist? Hapana.
Wametoka kule wamekuja tena Tanzania. Tunawaomba Wakenya, hatuna ugomvi na Wakenya wa kawaida.
We mchumba tu wewe. Tafuta bwana wewe. Una lako. Una lako bwana. Una mengi ya kujifunza kutoka Kenya. Yo usijidanganye bwana. Hata Suluhu anajua. Suluhu asiye na suluhu.
Nimeona machokora kwa bunge ya Tanzania pia wao wakijadili wakisema jinsi wamesaidia Kenya. Uchumi wa Kenya ni mara mbili ya uchumi ya Tanzania. Nani anafaa kusaidia mwingine? Kwanza kulikuwa na kazi kingine kafupi hivi kanaongea ati Mheshimiwa Rais ulifanya sijui nini kuingilia maneno ya nchi yetu, alifanya vizuri yako kwa kichwa kako kenye kana kaka amejibonda ng'ombe wewe. Tanzania hamwezani na sisi, na kitu ya kwanza mnafaa mtuheshimu na mjue kitu ya kwanza, wale wa Tanzania ambao wako kwa barabara zetu hapa mjini wanatembea wakiombaomba, tutawabeba na tuwarudishe Tanzania. Sisi hatutawapiga kwa sababu sisi ni wanademokrasia. Hatuwezi fanya ujinga ambao mapolisi wenyewe wanakaa maochi takataka maumbwa walifanyia wenzetu, au bunge ya wajinga yenye iko confused, kila kiti ni ready inakaa waganga wanaongea wakisema mkijadili Kenya. Nyinyi mnafaa kujadili Kenya ama mnafaa kujadili mikoa ambazo ziko Tanzania? Nyinyi mnajadili Kenya, mnatoshana na Kenya. Washenzi sana nyinyi.
Tulikosea kweli.